Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Poa poa poa.
Bwana, sura yako ni moja kati ya sura ambayo imeonekana sana leo kwenye TV kwa yale machozi ambayo ulikuwa nayo. Pata mic. Spike jasho. Bwana Makame, mambo vipi?
Poa.
Bwana, pole na matokeo hii leo.
Asante.
Bwana, sura yako ni moja kati ya sura ambazo zimeonekana sana kwenye TV zikiwa na majonzi yasiyokuwa na kifani kwa kile ambacho kinaonekana. Hii unaizungumzaje matokeo ambayo umeyapata hii leo Taifa Stars?
Matokeo hatujapata, lakini tumecheza mpira nahisi vizuri. Japo mpira sijaangalia, lakini
Mpira?
sijaangalia mpira vizuri, lakini na uhakika
Kwa nini Makame hujaangalia mpira vizuri?
tumecheza vizuri. Japo mimi sijaangalia, na uhakika tumecheza vizuri.
Una uhakika?
Tulichokosa sisi ni matokeo, lakini kila kitu nahisi tumefanya.
Makame, unasema hujaangalia mpira vizuri na ulikuwa uwanjani, kwa nini?
Nilikuwa na vibe sana, nafikiri nilikuwa nashangilia sana mpira sijauona. Kwa hiyo nikuzungumzia mpira wa leo sana siwezi, ila kuna matukio ambayo nimeyaona nahisi sisi tumekosa bahati tu, lakini mpira tumecheza leo, bahati haikuwa upande wetu. Mungu ametusaidia, Mungu ametuwezesha kupambana, Mungu ametuwezesha kufika robo finali. Mungu huyo huyo mwache apeleke Morocco final, robo nusu finali.
Ndio uwezo wetu.
Kwa sisi tumefurahi kwa sababu hatua hii hatujawahi kufika. Hapa tulipofika nafikiri tumeionyesha Afrika kwamba Tanzania ni nchi ya namna gani. Wachezaji wetu walikuwa na morali, mashabiki, serikali imeweza kupambana kuhakikisha kwamba inatoa hamasa. Mashabiki pia wa Tanzania wazalendo wameweza kujaza uwanja, kitu ambacho sisi kwetu ni faraja kubwa kama Watanzania.
Hamasa imetolewa na miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye hamasa ni wewe Makame. Pengine unahisi Taifa Stars imekosa nini hii leo?
Bahati, bahati, hatukuwa na bahati. Yeah.
Ni bahati.
Bahati tu ndo Taifa Stars tumekosa.
Hakuna lawama zote unazozipeleka pengine kwa wachezaji kwa namna ambavyo walikuwa uwanjani.
Wachezaji wamefanya kila kitu, wachezaji wameonyesha mpira unaotakiwa kuchezwa. Yaani huu mpira ndio inatakiwa sisi tucheze kila siku, lakini leo bahati tu haikuwa upande wetu. Tumepiga mashuti mengi, mengine yamegonga miamba, mengine yamegonga nguzo. Kipa kacheza, lakini bahati.
Maumivu yako yapo kiasi gani kwa kile ambacho kimeandaliwa na nchi na mpaka sasa hivi kuna tamasha ambalo limeandaliwa hapa, wasanii ambao wameandaliwa kufanyisha? Maumivu yako kiasi gani kuona tamasha kama hili ambalo linafanyika huku Taifa Stars imekosa matokeo hii leo?
Mimi sijaliona tamasha, lakini kila mtu ana hisia zake.
Ndio.
Ya, hauwezi kumpangia mtu hisia zake. Pengine sherehe inayofanyika ni kwamba hatua tuliopiga sio ndogo. Ni hatua kwa sababu nchi hii toka imeumbwa hatujawahi kufika hatua ya robo finali mashindano ya Afrika kwa ngazi ya timu ya taifa. Kwa hiyo hii ndo mara ya kwanza, wana haki ya kusherehekea. Lakini kwa sisi wengine ambao kama mimi sina cha kusema. Poa poa poa.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.